Mimi kwanza na furaha isiyokuwa kifani, kwa sababu jambo lilivyokuwa linaenda limeenda, changamoto zilikuwepo. Sio rahisi kufanya show mbili katika eneo moja na ukajaza kwa kiasi ambacho tumejaza. Nadhani nyinyi mmeshuhudia, hakuna kiti ambacho kilibaki wazi na watu wengine walisimama kwamba na nafasi ya viti bado haikuwa imewatoshea. Kwa hiyo ni fahari tumefikia lengo sehemu ya kwanza kuweza kujaza huu uwanja na kubrandi katika kiwango bora kabisa cha kimataifa, na pia mmeshuhudia mechi zilizofanyika hapo na hadhi ya mikanda iliyokuwepo, walioweza kushinda wameshinda.
Ilikuwa inawapa ugumu kwa namna gani kuona kwamba tunaweza kulifikia hili ukizingatia promoter anayeandaa kwa maana ya upande wa pili na media iliyokuwa ina msupport ni watu wakubwa. Nyinyi ilikuwa inawapa ugumu kwa namna gani kuona kwamba mnaweza mkafikia malengo kwenye fight hii?
Mimi siwezi kusema palikuwa na ugumu kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi kwenye maono na malengo yetu. Mchoro wa nini tunakihitaji ulishachorwa, na uzuri tunajua ubora wetu upo sehemu gani, madhaifu yetu yako sehemu gani. Kwa kuwa ukuwa ushindani na tulikuwa tuna focus kwenye yale ya kwetu, hapakuwa na ugumu, na ndio maana tumeweza kufikia malengo na tumefaulu kwa kiasi kikubwa. Target ya kwanza ilikuwa tuweze kuwa na umma wa kutosha eneo hili. Tumefanikiwa. Tuliweza kufanya mauzo ya tiketi kwa staili tofauti na ambayo wengine wamezoea kuifanya. Ni sehemu ya ubunifu ambayo imetuwezesha kufikia mafanikio haya. Mmetizama aina ya mechi, wapinzani walokuja. Maneno huwa yanakuwa mengi kila tunapoandaa mechi zetu. Wakati mwingine wanasema ndizi. Wahindi wale wanaowabeza watu, leo wameona muhindi aliocheza ni muhindi wa namna gani. Watu wajifunze, kuna siku nzuri kazini na siku mbaya kazini. Lakini Mafia Boxing Promotion siku zote wanafanya kwenye mipango na ndio maana tunafanikiwa.
Natoa furaha kubwa kiasi gani kuona vijana wenu wa Mafia asilimia kubwa wameshinda, lakini pia wameonyesha tofauti ya michezo walikuwa wakicheza season zilizopita na season hii?
Ya, ni furaha kwa kuwa ujue watu wakiambiwa uwekezaji wanatazama uwekezaji kwenye fedha. Ni kweli unahitaji fedha, lakini kuna muda ni uwekezaji. Kuwa na rasilimali watu ni uwekezaji. Kwa hiyo tunapoona vijana wameshinda, na ndio lengo kuu la kwanza tunapoandaa mapambano, na ndio maana vijana huwa tunaweka kambi, wana train, wanapopata mafanikio baki ni furaha kwa walimu, kwa maana wamefanikiwa, kile ambacho walikuwa wanakiingiza kwa wale wa vijana kimeweza kulipa. Ni furaha kwa management kwamba nguvu ya pesa ambayo inawekezwa, muda unaowekezwa na taaluma zinazowekezwa hapo ndani yake zimeleta matokeo. Na ninaposema taaluma, kumbuka Mafia ina mpishi maalum, lakini ina afisa wa masuala ya chakula, lishe, namna gani mabondia wale kwa wakati gani. Kuna watu wa training kwa ajili ya viungo na mazoezi na tekniki nyingine za ngumi. Lakini ukirudi kama kampuni ina wahasibu na watumishi wengine au afisa masoko. Yeah.
Anatoli, jana wakati tunazungumza mlituambia mna zaidi ya mikanda 7-8 hivi kwenye fight ya leo.
Ndio.
Nyinyi mmetuambia mipango mikakati yenu mpaka mwakani mwezi wa 7.
Yeah.